Hello, hello, and welcome to our YouTube channel, Alex TV. Thank you very much. Thank you very much, wadau. We are moving steadily, steadily, but accurately. So, thank you for the subscribers. Bwana, ukiona hii nini, subscribe tu, like, najituma ndio at least nipate posho kidogo. Ama ni vipi jamaa? Thank you very much. Na kuna hii story ambayo ina trend, eh? Kuna huyu father kutoka Western region. He's doing a very good job, and it's like the whole of last week he was trending, yeah, giving people the good vibes, at the same time telling them the truth about the gospel. Yeah, as we all know that preachers and even pastors are supposed to be custodians of the word of God. They should impact morals on the society. Whenever the society is deviating from this side to the other side, they should be in a position to advise accordingly. So sasa imehappen kwamba he is an ordained father of the Catholic, yeah. Sasa yeye ameanza kuambia watu kweli, ukweli wenye tumekuwa tukideviate from for a very long time. Thank God kwamba amekuja, yeah. He's advising, he's blending very well the message of hope and restoration together with the realia in life. He ranges from marriage and even to politics, yeah, whereby he's giving them the reality of how things should be done. Yeah, for example, the one that caught my attention was how comes that he's presiding over a function, a church function, yeah, and of course he should be the last person to arrive there, yeah. But in most cases, he has arrived early, and then politicians come later, finding him doing the mass, and therefore he's disrupted. Yeah, he was telling people that they should embrace the word of God and even have what you're calling as respect for that particular word. So without much ado, let us look at some of his clips that are trending, and I hope you will enjoy. Subscribe, like, and share. Yeah, just a comment and even a like means a lot to me. Until next time, adios.
Anaanza kutukana Ruto, anaanza kutukana Gachagua. Na hapa hakuna Ruto na hakuna nini? Tunawachagua, tunawapea majina ati mheshimiwa. Na maneno yako hayana heshima. Tabia zako hazina heshima. Kwa mfano, how do you dig a road today na mvua imeanza na unalima barabara? Hiyo ni uheshimiwa gani? Hiyo ni uheshimiwa aina gani? How do you do that? Mnataka kuonyesha watu kwamba barabara zinalimwa wakati mtu amekufa. Hey, haki hiyo nayo ni ukosefu wa akili mwilini. Vile mmekaa diet ya hapa sio sehemu na hapo, sio sehemu na hapo, na sio sehemu na huko. Masomo imetutenga tu, Mungu ni mwema. So nyinyi watoto wenye mko hapa, mambo ya kufanya vitu ya ujinga ujinga, tunataka kuvaa longi. Mnaonako nani hapa na longi? Na hata wenye wana longi wenyewe wanakaa kusota. Wamekonda, hata longi zinakaa kama zimehang kwa hang. Msome kwa bidii, muende mvae nguo mzuri mzuri kama magistrate. Hapana kuja hapa kuparara hapa ati mnataka kusonga nywele. Angalia hapa ni watu wangapi wamesonga nywele. Sasa ukisonga nywele na huna gari, hii vumbi yote itaishia kwa kichwa. God is good. Alafu mnachoma watoto kwa shule wanakufa kwa sababu hao sio lesbian. Some of them are not homosexual. Hayo mashetani yote mtapeleka wapi? So mkienda kwa shule msome. Na nitawaambia kwa sababu niliona uniform mko na hiyo. Penye muko tulikuwa. Lakini penye tuko huenda hamtakuwa. Si hata huyu jamaa wa kupeti mwanasimama hapa ni mwanafunzi wa St. Anthony. So kama angekuwa mjinga huko angekuwa anasimamia wa. Na nyinyi mko hapa na ujinga ati hizi dormitory ni mzee, si msome alafu mkuje mjenge gorofa. Hizo mzee ndio tulifanikiwa ndani. Na wewe hiyo mpya ndio hauna. Unaenda unachoma shule kwa, unaenda kuchoma nyumba nini darasa kwa shule na kwenyu mnaishi kwa jikoni kama makondo.
Guys, na hii nyingine pia ilinifurahisha sana.
Preachers are ni kama wameanza kupreach reality, yeah? Kuna huyu mwingine kutoka Tanzania unapata kwamba alikuwa anaomba akiomba kitu ambacho kinafaa kifanyike, transformation in our society.
Ya Mungu wa mbinguni. Waafrika wote tunajua kwamba yuko Mungu mbinguni. Lakini Wachina ambao Mungu wao ni Donnie Yen na Bruce Lee wanaabudu miungu ya Mao kwa Shaolin Temple, wanaongozwa na makuhani wao, wamefanikiwa sana. Wanafanya mambo makubwa mpaka tuna shauku ya kukwea ndege twende China. Wahindi ambao Mungu wao ni Krishna, Govinda na Vishnu. Ukienda ni wabobevu wakubwa katika mambo ya madawa. Mtu akishindikana Bugando, Kamanga, Muhimbili na Moi, mifupa imeteguka, anaandikiwa rufaa eti aende India. Lakini sisi Mungu tunaokesha makanisani tunaimba pembio, midomo kama mbete, ndio tumebakia hivi hivi, tumekauka kama korosho za Mtwara. Hakuna chochote, laana zinatuandama. Hata mahala tunapolala kunguni zinashindana mbio zikituzomea. Tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii? Jioni ya leo, Mungu, hawa mashujaa waliotembea, wamekuja wakuli.
Amen.